Mume wangu, nafahamu kwamba sasa una pesa nyingi kwenye akaunti zako. Je, ningependa kufahamu kwenye kipindi chote hicho ambacho umekuwa ukitunza pesa, umeshawahi hata kuwaza hata siku moja walau uweze kutenga fungu la 10 kwa ajili ya kwenda kutoa zaka na sadaka kanisani? Umeshawahi kwenda kuwaza kwenda kumtolea Mungu wako zaka na sadaka, au kila siku tu unawaza kwenda kunywa mapombe yako na kulewa na wanawake?
Kwa utajiri niliokuwa nao, fungu la 10 ndio kitu gani? Mimi sijawahi kwenda hata kanisani yenyewe. Yaani mimi mara mwisho kwenda kanisani sikumbuki hata ni lini. Mimi nikipata pesa, mimi nachowaza tu ni wine, wanzuki, nipige vyombo vyangu, niende nikanywe zile pombe zenye bei ghali. Mambo ya kutoa fungu la 10, si mambo ya nini mimi au sio mambo yangu hayo. Kwanza wanaoenda kanisani ni maskini. Wewe unaonaje wanaoenda kanisani? Acha kukufuru Baba James, mambo unayoyafanya ni ya kitoto sana na ya kipumbavu. Yaani wewe unasema kwamba kwenda kumtolea mtu fungu la 10 na kutoa sadaka unasema kwamba ni umaskini? Na anayekuwezesha kupata hivyo vitu unafahamu kuwa ni Mungu pekee. Sasa unaposema kwamba unaenda kanisani wote ni maskini, unakuwa unakosea sana. Tena inabidi umuombe, inabidi utubu na uombe msamaha. La sivyo kitakulamba, kitakukuta kitu kizito, utafilisika mali zako zote na mwisho wa siku utaangukia motoni.
Motoni? Ndo wapi huko? Wewe toka lini tajiri akaenda motoni? Sisi tunakwenda sehemu ambayo ni ya starehe tu. Hayo mambo mengine mimi usiniambie bwana. Mimi acha nile starehe tu, nipige zangu vitu vizuri tu. Watoto, mambo ya familia mimi nitalea, lakini hayo masuala mengine, kwenda kutoa zaka, si kutoa fungu la 10. Yaani mimi pesa yangu nikapeleke kanisani, iende kaliwe na makatekista mashemasi. Hapana. Kwanza wale wanakula tu hela za kanisa. Mimi ni bora hiyo pesa nipeleke niende nikaweke heshima baa.
Haya bwana, shauri yako. Mimi yangu macho.
A few moments later.
Nilikuwa nimelala. Sasa huku mbona nimeamkia simu ambayo sielewi? Alafu mbona kuna moto moto? Niko sehemu gani? Kwani huku niko wapi jamani? Hii niko sehemu gani huku? Hadi matajiri nakuwa sehemu kama hizi. Samani, samani we babu. Samani we babu. Hii ni sehemu gani huku? Hem, sogeza nyago yako huku. Wewe ulikuwa unaambiwa na mke wako kila siku hapo masuala ya kwenda kutoa fungu la 10 na sadaka, ulikuwa unakunywa tu wanzuki, unakunywa mapombe, unapanda juu ya meza, unacheza tu unajiachia. Sasa huku ulikofika ni kubaya zaidi. Tunakwenda kukuchoma na moto wa lava. Tena wewe ndio utakuwa wa kwanza, mimi nitaanza na wewe. Nilikuwa nakutamani sana. Nilikuwa namuuliza Mungu kila siku, mbona huyu haji? Leo naona umeweza kufika. Huku ulipo ni sehemu ya kuzimu na hautaki kupiga kelele. Wewe si unaona kila mtu amekuja katulia, anaonja ladha ya moto. Ulikuwa unapanda juu ya meza, kitambaa cheupe unajiachia, unagawa tu pesa ovyo ovyo, unasahau hata kumkumbuka Mungu wako. Sisi tumeshalaaniwa.
Ai, jamani, shetani naomba ulegezee kamba shetani. Mimi sikujua kama yote nitakuwa yatanikuta hivi jamani. Nilikuwa nikipanda juu ya meza kitambaa cheupe, nilikuwa nikimwaga pombe na kunywa wanzuki, sikujua kama nitakuja kuishia huku. Aisee, sikuwahi kujua kama kuzimu panatisha kiasi hiki. Ya Mungu wangu, naomba msamaha jamani. Naomba hata unipe walau hata nafasi nyingine niweze kutubu. Yaani jamani, kwa wale wote ambao mpo duniani huku, mkumbukeni Mola wenu hata kama amewabariki kuwa na fedha. Msisahau kutoa fungu la 10 na kutoa sadaka na pia kumrejea Mungu wenu. Punguzeni mambo maovu kama nilikuwa natenda mimi. Sasa hivi napitia kipindi kigumu na moto mkali huu.